Yes, wadau, karibuni tena katika Papa Mocky Live. Niko na story kidogo. Juzi nikitoka Baringo nikakuja nilikuwa natoka by the way Marigat, nikakuja nikafika Kabarnet, nikapanda matatu nikakuja kwa ile mwenye alikuwa anakaa na mimi hapa next ni mzazi wa shule inaitwa Kesup ni Kesup ni shule Ruth Kiptui, Ruth Kiptui ambayo iko huko Kipsaraman pale. So hii mzazi alikuja, alikuwa ni ile tu ile kusalimiana kwa gari, tukaongea naye kidogo, akaniambia leo amechoka kichwa. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia alikuwa very frustrated na walimu ya Ruth Kiptui. So kwa hiyo harakati nikamtarget kidogo, akaniambia kwamba walimu hawa watu wanataka pesa sana. Yeye anasema alikuwa amemaliza fees yake, lakini kuna mapesa wanaitishwa, wanashangaa sana. Mara wanaambiwa leteni vitabu, hata sio watu wanaambiwa leteni vitabu, wanaitishwa pesa ya kununua vitabu, na hivi vitabu hawaoni baada hata mwanafunzi kumaliza. Unaambiwa lete pesa ya kitabu, kitabu kinunuliwa, mtoto haizi ona, inabaki inakuwa ya shule. Alafu kuna in case mtoto akipoteza vitabu anadaiwa tena na licha ya kulipa siku ile. Unajua kitu kingine ni maajabu sana. Mbona uniambie ninunue kitabu then ukinipatia nikipoteza unanidai kitabu? Si kitabu ilikuwa ni yangu. In fact wanasema mtoto kama anapoteza alikuwa amepatiwa kitabu na mwalimu fulani, hata kama mwalimu atakuwa ameenda transfer ama atakuwa amerudisha, yani amerudisha kwa mwalimu mwingine kabla yule mwingine, unarudisha kwa mwalimu mwenye hakukupatia, ati utaona moto kitambo wa explain hiyo kitu ati kwamba mwalimu fulani ama imeproviwa kwamba ulipatia mwalimu fulani, utakuwa umeona moto sana, utakuwa umepitia marefu. Hiyo ni ile kama ile ya university students kukosa marks. Ulifanya mtihani ndio unapatiana results yako iko, lakini unakuja ambiwa you are mixing some exams. Hii ni maajabu sana. So leo niliona Cyprian Nyakundi, a renowned blogger aligonga tena shule inaitwa PEMWAI Girls. So apparently kuna mzazi hapo alilalamika na akaambia Cyprian, ni utusaidie kama wazazi, tumenyanyaswa ya kutosha. As in, ukiona aliandika vitu mrefu sana. Ukiona imeandikwa to Cyprian Nyakundi, aliingia inbox ya Cyprian Nyakundi. So akasema concern from a parent of parent concern from a parent of a student at PEMWAI High School, PEMWAI Girls High School. Akasema wanapitia pia. Sasa nikakuja gundua kumbe hii mashule ya Baringo watu wanapitia sana, ama ni Kenya mzima, kwa sababu wananyanyasa, wana extort wazazi sana. Mzazi maisha venye uchumi ni mbovu, lakini bado wana extort hawa. Wanajaribu kuclear fees ama wanakaribia kumaliza fees, bado wanawasumbua. Huyu akaandika hivi: a senior teacher at the school called Mrs. The school Miss Scholastica Biego, whose conduct towards student and parent has become deep troubling. She has consistently displayed rudeness, arrogant, and insensitive behavior, even when dealing with the genuine concern from parents and student. Yani anakuwa arrogant, hata kujua either ukuwe serious ama usikuwe serious, hata kujua. She cannot treat you without respect. Anakudharau, anakubelittle, anakuangalia. Hiyo ni venye siku hii huyu mtu concern ameandikia Cyprian Nyakundi. Halafu nyingine anasema, akaendelea kusema hivi: many students are being sent home for very small fees balances extreme is 9 shilling. Enda umalize. Worse still, some students have been sent back multiple times from the school gate. Yani wanakuja mpaka gate, and you know people of Baringo watu ni maskini sana. Poverty rate Iko 40 something, 40 something hapo, ni kama 43 ama 47 hapo tu. Unaanza, majority of people are very poor. So imagine unamtuma mtoto nyumbani. Nyumbani unajua imekauka saizi, hakuna kitu. Saizi watu wengine wako mashamba wanang'ang'ana kulima. Maisha ni ngumu, na hawa nafikiria mtoto ni mtoto mmoja kwa familia. Ndio unaona mtoto anafika gate anarudisha. Mark you, huyu ni msichana, she's a daughter, she's a girl mwenye anakuja kwa gate alafu anamrudisha several times. Unafikiria mzazi atasikia aje? Ni uchungu sana. Wewe Mrs. Scholastica, kama hii maneno ni ukweli, tafadhali rekebisha ama utembeze kiatu, toka tu hiyo shule. Akaendelea kusema kwa hiyo nini ya Cyprian Nyakundi akasema, "Worse still, some students are being sent back multiple times from the school gate in spite their efforts to return and settle their balances. What is even more heartbreaking is that some students are currently still at home." Na unajua sasa watu wanafanya mtihani, they are still at home and other students are doing exam. Mark you, fees balance ni kidogo, hata ukimaliza sasa hivi tayari exam umemiss. Eh? At home having been denied the opportunity to sit for their exams simply because of the fees issues. This is not only unfair but also a violation of their right to education. We parents are not refusing to pay the school fees, but asking for understanding and human treatment as we try our best and under this tough economic condition. It is painful on our daughters to suffer humiliation at the gate or be denied exam while some school staff treats us with disrespect when we try to raise our concerns. Ni uchungu sana. Mrs. Biego, being a senior teacher, should be leading with empathy and professionalism. But what she portray instead is a source of fear and discouragement. We are pleading with your help in highlighting this situation to the public and relevant authorities so that action can be taken. Our children deserve the best. This is a concerned parent from PEMWAI Girls. So Cyprian Nyakundi alishare na mimi nikaona, because I'm a resident of Baringo, let me also share this ndio ifikie watu wengi katika Papa Mocky Live. Thank you, thank you, thank you for following. Kindly subscribe to my YouTube channel, Mocky Mockiz. Thank you.